Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Cha kufungulia Biblia
Karibu sana mtazamaji wetu na rafiki yetu mpendwa.
kabisa.
Leo tena Mungu ametujalia uhai na nafasi, tujadili tena,
Mm.
tujifunze Biblia kupitia mwongozo wetu. Na leo tuko katika siku ya Jumatatu ambapo sasa tunaangalia upendo wa kiagano.
Yes. Yeah.
Kichwa cha somo ndio kimebeba kichwa cha wiki nzima,
Cha wiki nzima upendo wa kiagano pale.
upendo wa kiagano. Basi mwenyeji wako ni mimi Geoffrey Omondi,
Nami Enos Mkalindile.
tukikukaribisha sana, na kabla tujaendelea, basi tupate kuomba.
Amina.
Baba mwema, Mungu mtakatifu, tunakushukuru maana umeturuhusu tena siku ya leo tusikie kutoka kwako.
Asante Baba.
Baba, tufundishe, tuelewe sawasawa na mapenzi yako, upendo wa kiagano, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tufundishe kabisa kabisa. Amina.
Mtu wa Mungu,
Upendo wa kiagano,
agano. Kwa hiyo kuna upendo tu wa kawaida,
alafu kuna upendo wa kiagano, exclusive love.
wa kiagano,
Maana ukiingia mtu agano, ukiingia mtu naye agano, inamaanisha ni makubaliano ya pande mbili hizo tu. Kama mtu atakuwepo watatu ni shahidi tu, lakini ni ninyi wawili mmekubaliana, mmependana.
pande upendo wa kiagano.
Sasa wewe haupate hapo shida kwamba hivi Mungu singefanya agano na watu wote, sasa anafanya agano na watu fulani tu. Yeah. Tuanzie hapo. Upendo wa Mungu agape ni wa watu wote au wachache?
Tuanzie hapo.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda,
Ulimwengu
aliingia agano na ulimwengu wote.
ndio hapo sasa, kwa sababu kwa kupenda ulimwengu ina maana ameingia kwa agano. Kwa agano, agano sio ulimwengu wote.
Haya. Ule upendo unahusianaje? Ule upendo wa ujumla tuseme agape, ambao unatakia kila mmoja awe na uzima, na upendo wa kiagano, relationship, uhusiano ukoje?
Uhusiano, upendo ule wa agape ule ulikuwa kwa yeyote atakaye amwamini Kristo, yeyote ulimwengu mzima, awe nani, atakaye mwamini tu atakuwa na uzima wa milele.
Atakayemwamini. Ule ni upendo mdogo kidogo, eti wa kiwango kidogo,
Ule ni mkubwa, ule ni mkubwa, ni mkubwa.
hata akamtoa mwanao.
Akamtoa mwanawe.
Ana upendo wa kiagano.
Upendo wa kiagano sasa anakuja kuagana, kuweka agano, makubaliano na wana wa Israeli.
Ha?
Wanakubaliana kwamba Bwana, tunaingia kwenye makubaliano kwamba mimi nawapenda wote, tunawapenda katika masharti haya.
Soma vizuri hapo tuupate. Nataka tuupate vizuri upendo wa kiagano hapo.
Upendo wa kimaagano.
Wa Kumbukumbu la Torati 10 na fungu la 7, sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Kumbukumbu la Torati 7.
Fungu la 6 mpaka 9.
Kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana.
Ni Musa anaongea na wana wa Israeli, na sasa anakumbushia, anakazia mahusiano kati ya Mungu na Israeli. Endelea.
Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote
Sawa. Zaidi.
yote walioko juu ya uso wa nchi.
Mpaka 9 umefika.
Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote, bali kwa sababu Bwana anawapenda na kwa sababu alitaka kutimiza uwapo wake aliowapia baba zenu.
Sawa.
Ndiyo sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Umeonaje huo upendo una sura gani wa kimaagano? Tunaanza Mungu kwa hao watu, kabla hatujazungumzia habari ya hao watu kwa Mungu. Mungu kwa Israeli amewapenda, tunaanza amewapenda kwa sababu walikuwa ni wengi, walikuwa ni warefu warefu, wanene wanene.
Hapana, sio.
Kwanza walikuwa wachache.
Walikuwa wachache.
Asante. Kwa hiyo upendo wa Mungu umesukumwa na nini hadi akawatoa Misri mpaka akawaleta? Amewaacha wengine wote, si kwa sababu walikuwa wazuri kuliko wengine, amewaacha lakini wengine wote. Wewe umeoa, umewaacha wengine wote kuambatana
Ndio. Na yule niliye naye.
Aha. Mungu huyu kitu gani kilichomfanya aje kuwakomboa kutoka Misri na kuwafanya kuwa urithi wake, au anasema ya urithi wake mwenyewe?
Mungu aliwahi kuahidi, aliwahi kuweka agano na baba zao ambaye Ibrahimu aliahidiwa kwamba Mungu atakuwa naye, atambariki na Mungu atampenda
Aha. Aha. Ibrahim aliahidiwa atampenda
kwa kuwa alikuwa mwaminifu kwa Mungu.
na kwamba ata baada ya miaka 400 ya kukaa ugenini au watoto wake Ibrahimu, Mungu alimwahidi Ibrahimu, nitaenda kuwatoa.
Ndio.
Kwa hiyo ni sawa kabisa na Kutoka sura ya 4 inaonyesha Mungu anasema nimekuja, nimesikia maumivu, nimesikia maumivu na vilio, nimeona maumivu, nimesikia vilio vya watoto wangu, nimekuja kuwachukua, nimekuja kuwakomboa. Kwa hiyo upendo wa kimaagano, committed love,
Committed love.
ni upendo. Anasema niliahidi, hawa ni watu wangu hao. Eti ni sawa sana nani na labda mke wako au ndugu yako ambaye, au tuseme mtu ambaye tayari mnapendana kwa kukubaliana na kwamba mtakuwa pamoja siku zote. Akipata matatizo unakimbia.
Huwezi kumkimbia.
Aina ya upendo wa Mungu ndio kama hiyo. Sasa hilo ni jambo moja, anakuja kuokoa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatuokoa, sawa.
Ndio.
Ili iweje? Okay, ili aendelee kutupenda, kuna chochote ambacho Mungu anatazamia kutoka kwetu? Rudia fungu la 9 tena, 7:9, Kumbukumbu la Torati.
Fungu la 9. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Aha. Kwa hiyo hizi fadhili zote tulizoonyeshwa au walizoonyeshwa wana wa Israeli zilitakiwa wasaidie kujua nini kuhusiana na Mungu, kwamba huyu ndio Mungu wetu, miungu mingine fake.
Ndiye Mungu. Fake.
Huyu ndio Mungu wetu, wanaume, huyu ndio mume wangu, wanaume wengine wote fake.
Fake.
Huyu ndio Mungu wangu, maana alikuvuta kwa fadhili zake, amekumbuka agano, aha. Alafu kishajua kwamba huyu ndio Mungu, baada ya hapo nenda kalale au nini?
Kwamba yani ana rehema kwa wampendao.
Wampendao, urudishe upendo. Kwa hiyo na unaurudishaje?
Urudishe upendo.
Unafanya unayajua au unafanya ambayo mpenzi anatamani?
Lazima ufanye ambayo mpenzi anayatamani uyafanye.
Haleluya!
Na ndio maana anasema kwamba washike amri zake.
Yaani umjue Mungu kwanza aliyekutoa Misri katika nyumba ya utumwa, ameshika tu agano ambalo aliingia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio kama wewe ulikuwa unashika sabato sana ukiwa Misri. Wewe kwanza ulikuwa unafanya kazi, hata ulikuwa unakumbuka kwamba kuna Mungu. Wewe hali yako ndio ilikuwa ngumu namna hili, huwezi kujiokoa mwenyewe. Sasa anasema amekutoa. Sasa usiwe na miungu mingine ila mimi, nitambue ni mimi tu, si ndivyo?
Ndio.
Anaendelea na anaendelea anaendelea, shika amri zake, nipende mimi kuliko miungu mingine yote, kuliko yeyote yule. Lakini pia alitaka waonyeshe upendo kwa walioonyeshwa kwa wengine, kwa majirani zao. Na Yohana na ni Kutoka sura 20 inazungumza agano hilo la Mungu katika ufupi wake kwa maneno 10, zile amri 10.
Ndio.
Sasa twende sisi kwa Wakristo leo. Tumependwa, tujapendwa? Ametutoa utumwani, hajatutoa?
Ametutoa.
Ameshika agano, hajashika? Mungu ameonyesha uaminifu wake kwa agano, aliahidi atatuma mkombozi.
Ndio.
Unakumbuka?
Haya.
Na kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanao. Ni uaminifu, upendo wa agano wa uaminifu. Na sasa Yohana 15:13 tunamsikia Yesu akiainisha upendo wake huu wa kiagano. 15 mstari wa 13.
15:13 nasoma, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Hilo ni la kwanza. Mwanzoni pale wana wa Israeli kwenye Kumbukumbu la Torati wanasema, yani Mungu ameonyesha yote, ameshika agano na nini, ili mjue kwamba mimi ni Mungu na hakuna Mungu mwingine.
Amina.
Alafu kisha mjua, shika amri zake. Tunakumbuka ile Kumbukumbu la Torati.
Ndio, ndio.
Hapa anasema hivi, unajua, anawaambia wanafunzi wake hivi, unajua hakuna upendo mwingine zaidi ya huu, committed love, upendo wa kujitoa zaidi ya huu, wa kuwatakia marafiki zake mema kama huu, mtu kutoa uhai wake. Pale uliona pale Mungu akitoa uhai wake alipotoka kutoka nchi ya Misri. Aliutoa uhai wake pale alipokuwa anawatoa nchi ya Misri. Aliingia gharama kutoa uhai wake alipokuwa anawatoa Misri wana wa Israeli.
Hapana.
Alipokuwa anaonyesha upendo wa kiagano.
Hapana.
Lakini kumbuka mwana kondoo wa Pasaka alichinjwa asiye na hatia,
Ndio.
miimo ikapakwa damu, watu wakala Pasaka.
Pakwa rangi damu.
Ilikuwa ni gharama hiyo. Sasa Yesu ni mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Sikiliza hapa, anasema hakuna upendo mkubwa kama huu, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Sasa kama hujauona huo upendo, hili analoenda kulizungumza katika fungu la 14 inakuwa ni gumu. Malizia.
15:14 inasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo.
Sasa hakuna rafiki anayeweza kuonyesha upendo namna hii kama kutoa uhai wake, sio hivyo? Alafu anasema ninyi mmekuwa rafiki yangu, marafiki zangu, mkipenda mkitenda ni waamuruyo.
Mkitenda ni waamuruyo.
Sasa haya anatuamuru yanahusianaje na upendo wake? Ni yapi anayotuamuru? Hebu niulize, ni yapi anayotuamuru tujue kwamba yanahusianaje na upendo wake? Ni yapi?
Tuwapende wenzetu,
Kwanza anaanzia mahali fulani, anasemaje?
tumpende yeye.
Kuna mahali fulani pale anaanzia pendaneni, sio kwa pale pale nyuma kidogo anaanza anasema pendaneni kama nilivyowapenda.
Wow. Penda.
Wala anaanza kusema nipendeni na mimi. Yaani amri anaowaambia wanafunzi wake pendaneni. Na ni kama katika Kumbukumbu la Torati nani Kutoka sura 20 6 zote tuseme mpaka 7.
Pendaneni.
Maana hata amri ya Sabato inahusiana tu na jirani na mgeni aliyoko ndani ya malango yako na nini. Yaani onyesha kwamba wewe unamjua Mungu, umemkubali Mungu, unampenda kwa roho yako yote na akili zako zote na kwa kuonyesha upendo kwa jirani. Penda wanafunzi, penda watu wako kama nilivyokupenda. Imekuwaje?
Nimekuwa vizuri.
Naona unatafakari.
Natafakari
Nimekuachia maana nimekuwa nikimimina hapa mambo, siye nikakunyima nafasi, maana tunataka tumalize sasa.
kwa kuwa hakuna upendo, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Sasa hivi tumekumbwa na changamoto, ubinafsi. Kumbe tunapokuwa na ubinafsi tunakosea. Natakiwa tuwapende ndugu zetu, tuwajali. Usitangulize mambo yako.
Na tunakuwaje wa binafsi wakati sisi tumependwa? Mungu hakuwa mbinafsi, alitupenda akaingia gharama, akautoa uhai, akajihatarisha. Kwa nini inakuwa hivi?
Sasa mwovu shetani ameingilia kati.
Shetani ana nguvu gani kupita upendo wa Mungu?
Na sasa kwa nini tunakuwa wabinafsi?
Wewe unakuwa
Sio yani wako, sio kwa sababu mimi hapa, lakini ulimwengu umejaa ubinafsi.
achana na ulimwengu, sisi tunazungumzia wanafunzi.
Amina, amina.
Mimi nasema mimi sitaki kujiingiza katika tunakuwa binafsi, maana mimi nimeukataa ubinafsi na sitaki kutajataja kwamba nimekuwa mbinafsi, mimi mzinzi, sijui mimi mbinafsi, mimi utakuwa kweli.
Amen.
Ila mimi naomba nikwambie moja ya vitu ambavyo vinanisaidia, sijafikia bado, lakini niko njiani. Mimi nimependwa,
Amina.
aliutoa uhai wake kwa ajili yangu. Mimi ni mpendwa wa Mungu.
Amen.
Naomba nikwambie haya ndio yanayonitafakarisha nianze kufikiria kwamba hawa nao wamependwa na Mungu.
Na mimi niwaonyeshe upendo ambao Mungu amenionyesha. Lakini akili yako isipokuwa kwenye upendo ulioonyeshwa na Mungu, utazidi kuwa binafsi. Maana ubinafsi, upendo binafsi ukoje? Kujilinda. Unamwona mwingine ni hatari, yani akifaulu wewe hufaulu. Akiwa hai, akiwa kwenye kiti, wewe huwezi kuwa kwenye kiti. Kwa hiyo ni upendo wa kujilinda. Yaani ni kama mtu ambaye hapendi. Naomba nikwambie, the love of God, ile damu ya Yesu inatuhakikishia ulinzi, uzima, yani uzima tele kweli, ulinzi, amani, furaha, anune asinune, acheke asicheke, kweli si kweli?
Kweli.
Ananipa, ananijaziliza. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mchoyo. Sasa shida ni swali la mwisho tu ambalo ningetamani hatutalijibu, lakini ninakuachia na namwachia ndugu yangu. Hivi tunaweza tukafanya nini kuhakikisha macho yetu, mawazo yetu yanakuwa katika upendo wa Mungu, ili tuweze kuakisi huu utukufu machoni, tunaokutana nao machoni kwa hao tunakutana nao aidha nyumbani au kanisani au mtaani. Kwa nini mawazo yetu yanahama reli, yanahama kutoka kwa Yesu? Tunaweza tukaomba, tuombe nini au tuombeje? Maana ni kwa msaada wake. Msaada gani tunaohitaji? Inahusu sana hapa, macho yetu yanaangalia nini? Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba kwa jina la Yesu ukateke macho yetu, badala ya kujiangalia tukuangalie wewe uliyetupenda kwanza, ili tusione ya kwamba ni ngumu kuwapenda wengine kama ulivyotupenda. Baba, tubariki, tunajikabidhi mkononi mwako, ukatulete tena, lakini sasa tuamshe kwenda kutembea katika pendo lako, katika amri zako, ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi karibu tena mtazamaji wetu, siku ya kesho tuna somo zuri ambalo ni uhusiano wenye masharti.
Siku ya kesho
Sasa uhusiano wenye masharti.
wenye masharti. Asante sana.
Karibu sana.